So family, mko aje? Niko poa. Ni nani alimuua Chira na alimuua kwa nini? Kuna maswali kadhaa ukiingia kwa media sahii inazungumziwa, mambo mengi yametendeka, mambo mengi watu wanaongea. Siku ya kwanza ile siku Chira alikufa, Baba T alisema alipigiwa simu na namba tofauti tofauti na baadaye akachukua simu. Akaambiwa Chira amegongwa na gari na amekufa. Na hakusema ni nani huyo mwenye alimtuma, nani huyo mwenye alimpigia simu. Sasa swali iko hapa, kuna vitu zinatatanisha, lakini Chira haezi kukufa bure, bado ukweli utajitokeza na bado ukweli unaendelea kujitokeza. Je, ni nani aliyempigia simu? Isitoshe, mtu yoyote akigongwa kwa barabara, hata kama ni saa ngapi, barabara ikaukangi watu, na aligongwa kama saa 10, saa 9:30, saa 10. Hiyo saa kuna magari zilikuwa zinarauka, watu wanarauka, wengine wanaenda makazi, mahali kama hapo. Na hao watu wenye walimtambua ni Chira, wakamwambia, wakampigia simu, wakamwambia Chira amegongwa na gari. Walikuwa kina nani? Na wale marafiki waliomtoa nje ati anapiga kelele, waliomtoa nje ati sijui alikuwa anavuta sigara ndani ya klabu, wako wapi? Ni kina nani? Saa hii simu imepotea, hakuna mtu anajitokeza aseme mimi tulikuwa na yeye. Saa hii kila mtu ni X, ni X. Kitu ingine hapo nilisikiza leo yule msichana mwenye anasema walienda wakashangaa kuona Mwiti alikuwa pale na hakuweza kusema kama hiyo siku walikuwa na yeye pamoja. Watu wengine pia wanasema Mwiti alikuwa Mombasa, aliposti video. Unajua video unaweza chukua leo na ukaposti hata next year. Hata hii video yangu naichukua saa hii, naweza kosa kuiposti nikaposti next year ama nikaposti next month, na utafikiri we kwako ikiingia leo utafikiri nimeiposti saa hii, nimeirekodi saa hii. Kwa hivyo hapo kuna jamaa ficha na kila kitu kitakuwa wazi. Hakuna kitu kitajificha. Damu ya Chira lazima itajitokeza. Manake hao watu wanatuchanganya. Yule anasema alipigiwa simu. Alipigiwa simu asubuhi. Alipigiwa simu asubuhi na namba tofauti, na hakusema alipigiwa simu na nani. Huku hao watu wameangalia mwili asubuhi ukitolewa. Hiyo mwili inaonekana kuwa alikuwa wanapigwa. Unajua kuna watu wa TikTok wengine ni wenda wazimu. Unajua pale mwanzo mwanzo walisema mwenye alichukua ile picha alifanya watu wasiingie kwa mochari wengine. Je, hizi picha zingine zinatokezea zilipigwa lini na zinatoka wapi? Kuna vitu tunafaa tujiulize. Kwa sababu kama alipigwa hiyo siku, hizi picha zenye zinapatikana, kama picha yenye nimekutana nayo leo, sio ile ya kwanza, imetoka wapi? Kwa hivyo hao watu wanatuchanganya. Na kando ya kutuchanganya, kila kitu kitajitokeza wazi. Nikasikia Mwiti alikuwa kwa hiyo group, lakini yeye anasema alikuwa Mombasa. Lakini hapo kwa Mombasa mimi sikani sana, manake hata post yake aliposti akiwa Mombasa, lakini video unaweza chukua saa hii na ukaposti tena baadaye. Hiyo naye sikubaliani nayo. Je, ni nani aliyemuua? Na hii misumari ilikuwa inamgonga kwa kichwa. Manake hiyo picha yenye iko saa hii, hiyo picha ni si kupasuka. Si kupasuka. Kuna kitu ni kama alikuwa anatandikwa, ni kama pengine alikuwa anapigwa na mbao yenye iko na misumari ama ni vitu kama hizo. Ni picha ya kuogopesha sana, ni picha yenye inaogopesha sana. Sasa hapa kuna vitu zinajificha, lakini manake tuko kwa media, Manake tuko kwa media, kila kitu itaweka wazi, itawekwa wazi, kila kitu itawekwa wazi. Na kila mtu atajua mbivu na mbichi. Kwa sababu hakuna vile hata mtu ulewa, mtu kunywa pombe, mlevi hutoka mbali na akafika kwake. Ikoaje hiyo siku ati yeye tena hiyo saa yenye saa 10 aligongwa, saa 11 hakunanga magari mingi kwa barabara, ati gari haikumuona akivuka ama gari haikuwa. Tena ukiona vile hiyo kitu imefanyiwa, hiyo si accident tena. Sasa hawa watu ni watuambie ukweli. Na wacha tu matanga ifanyike leo, azikwe. Akizikwa leo akimaliza watakuja kutuambia ukweli. Kuna jama fiche hapo. Lakini ukikaa jua adui yako ni nani na mwenye anayekupenda ni nani. Sio kila mtu mnayecheka na yeye, hata kwa groups zile mko. Unajua watu wamechukulia TikTok ndio pahali kwa kujuana, YouTube umejuana na mtu, unakaa tu karibu karibu na mtu, mwisho atakutoa tu sacrifice. Huwezi jua hata mwenye anatoa hizo sacrifice ni nani, huwezi jua. Kama kuna ingine, kuna Obinna nimesikia akiongea akisema ripoti iko polisi, lakini yeye ako na kila kitu. Je, mwenye alimuua Chira ni nani? Swali ni hiyo. Na alimuua kwa nini? Na alikuwa anataka nini? Saa ingine hao magay hawa huwa hawapendani. Pia hao nasikianga ni kama wanawake tu. Mtu hapendi kuchitiwa ama hapendi umpende mwingine. Lakini sasa hata kama ni hivyo ndio unaua mwenzako. Unamchukulia watu wanampiga. Lakini hiyo si yangu. Tungojeeni tu, bado wanafanya research. Tutaona bado kila kitu itajitokeza. Mi kitu ningependa kusema ukiwa kwa hizi media, sizoee mtu, kaa kivyako. Kitu nimejifunza, rafiki yako ni bwana yako, mtoto wako na familia yako kidogo tu, baba na mama mzazi na mandugu zako. Hata mandugu wanakuua, hata watu wa familia wanakuua. Kwa hivyo usizoee mtu kwa hizi media. Lakini ukweli, wacha tumzike leo. Ukweli utajitokeza. Haichukui hata siku mbili. Ni kuwekwa tu kwa kaburi hivi, alafu kila kitu kitaanza kujitokeza. Alafu ukiona au manabii, unabii, mtu akiingia kwa video yako akutolea unabii, uchunguze kwanza. Kuna vingine si vya ni assume na zingine ni za kuassume, lakini nyingi zinakuanga za ukweli. Kwa hiyo mi guys sina mengi, sitaki kujaji mtu, lakini watakuja kutuambia. Watakuja kutuambia, tutakuja kujua. Tungoje tuone, tutakuja kujua. Bye guys.